Mawaziri wa mambo ya kigeni wa kundi la mataifa tajiri la G7 wamekamilisha mkutano wao wa siku 2 nchini Japan kwa kutoa onyo dhidi ya wale wanaoisaidia Urusi kuendelea na vita nchini Ukraine, wakisema watalipa gharama kubwa kwa matendo yao. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Wanadiplomasia hao waliokuwa wakikutana tangu siku ya Jumapili kwenye mji wa mapumziko wa Karuizawa wamemaliza mkutano wao kwa maazimio ya kutafuta njia za kuizuia Urusi kuendelea na vita nchini Ukraine. Ijapokuwa hawajatangaza vikwazo vipya dhidi ya Moscow, mawaziri hao wa Marekani, Kanada, Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Japan na Italia wameahidi kuwadhibiti wote wanaoisaidia Urusi kukwepa vikwazo vikali vya kiuchumi vilivyowekwa na mataifa magharibi. Hilo linajumuisha vilevile wale wanaoiwezesha Moscow kupata silaha za kupigana nchini Ukraine. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken pia aliituhumu Urusi kuzuia usafirishaji nafaka ya Ukraine, akisema mwenendo huo unakiuka ahadi za Moscow kwa mataifa yanayotegemea chakula na mahitaji mengine kutoka Ukraine. Suala jingine kubwa lililojadiliwa ni mkakati wa pamoja wa kuikabili China ambayo kutanuka kwa nguvu zake za kijeshi na kiuchumi kumegeuka kitisho kwa ushirika wa Marekani kwenye kanda ya bahari ya Hindi na Pacific. Mawaziri wa kundi la G7 wameinyoshea kidole China kutokana na kuongezeka shughuli zake za kijeshi kwenye bahari ya kusini mwa China inayozozaniwa. Kadhalika, suala la hadhi ya kisiwa cha Taiwan nalo limejitokeza, ambapo wamesema sera ya kundi hilo kuhusu Taiwan ambayo China inadai kuwa sehemu ya milki yake haijabadilika. Maazimio hayo ya G7 kuhusu China hayakupokelewa vizuri mjini Beijing. China imelaani maazimio ya mawaziri hao ikisema walitumia mkutano nchini Japan kukosoa sera kadhaa za Beijing kwa malengo ya kuipaka matope na kuchafua jina la China. Ingawa mazungumzo ya Karuizawa yalitawaliwa zaidi na mzozo wa Ukraine na changamoto za kikanda ikiwemo takwa la kuishinikiza Korea Kaskazini kuachana na mpango wake wa makombora ya masafa marefu, wanadiplomasia wa G7 waligusia vilevile ajenda nyingine za ulimwengu. Mkutano wao ulifanyika katikati mwa mzozo unaotanuka nchini Sudan ambako majenerali wawili wa jeshi wanawania udhibiti wa taifa hilo. Mawaziri wa kundi la G7 wametoa mwito wa kukomeshwa uhasama nchini humo na kila upande usaidie kurejesha utulivu bila masharti yoyote. Kulikuwa na tamko pia juu ya hali nchini Afghanistan ambako mawaziri hao wamekosoa ongezeko la vizuizi dhidi ya haki za wanawake na makundi ya jamii za wachache. Kumalizika kwa mkutano huo wa mawaziri kunafungua njia kuelekea mkutano wa kilele wa viongozi wa mataifa ya kundi la G7 utakaofanyika huko Hiroshima mnamo mwezi Mei. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida anapanga kuutumia mkutano huo kulipa umuhimu wa juu swala la kuondoa silaha za nyuklia kote duniani.